Jinsi ya kumiliki moyo wa mwanaume unayempenda. Wengi wamekuwa wakijiuliza, nawezaje kumfanya mwanaume huyo awe wa peke yangu? Nawezaje kufanya penzi hili liwe la mimi na mpenzi wangu tu, yani mimi na yeye, yeye na mimi? Nawezaje kumshikilia mwanaume huyu? Nawezaje kutawala hisia za mwanaume huyu? Yani nawezaje kumiliki moyo wa mwanaume? Yapo mambo kadhaa ambayo ukiyafanya yatakusaidia sana katika kumiliki na kutawala hisia za mpenzi wako, na utafanikiwa kumfanya mpenzi wako kuwa wa kwako peke yako. Hii ni kwa sababu kitendo cha kumiliki moyo wa mwanaume kunaweza kuwa ni swala la kipekee sana kwa kila mtu. Kwa hiyo kuna mambo tu kadhaa ya msingi ambayo yanaweza kusaidia wewe katika harakati zako za kutawala moyo wa mwanaume wako na kujenga uhusiano wa kweli na wenye afya. Jambo la kwanza, unatakiwa kuonyesha heshima na kuaminiana. Hapo hapo sasa mwanaume wako atajihisi kuwa mwenye thamani sana ikiwa tu utamwonyesha heshima na kumwamini. Kwa hiyo hapa sasa ni pamoja na kutoa uhuru kwa kila mmoja, kuwa na nafasi yake binafsi, lakini pia kuthamini na kuheshimu mchango wa kila mmoja katika mahusiano yako ya mapenzi kutamfanya mwanaume wako ajihisi kuwa ni wa thamani sana. Jambo la pili, unatakiwa kumuonyesha upendo kwa vitendo. Ingawa maneno yana umuhimu sana katika kudhihirisha hisia zako katika mahusiano yako ya mapenzi, lakini vitendo vya kuashiria upendo vina nguvu zaidi. Na hii ni pamoja na kuonyesha hali ya huruma, kumjali mpenzi wako, kumtunza, kumfanya awe smart, awe na muonekano mzuri, kumfanya mwenye furaha, yani ajivunie kuwa na wewe. Hizi ni njia ambazo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo wanaume wengi huwa tunapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu tunavipenda, itakuwa rahisi sana kwako kumteka mwanaume wako na kumfanya kuwa wa peke yako. Yani itakuwa rahisi wewe kuuteka moyo wa mwanaume wako. Jambo jingine ni kuwa msikilizaji mzuri na kuwa muelewa. Yani mpenzi wako anavyozungumza, jenga tabia ya kumsikiliza kwa umakini, lakini pia jaribu kuelewa kile anachokizungumza katika hali chanya na si hasi. Hata unapokuwa unashauri jambo, usishauri jambo kabla mwanaume wako hajamaliza mazungumzo yake. Mwache azungumze, ajieleze, ajifungue. Kisha baada ya kuwa umemsikiliza vizuri, ndio utoe ushauri katika yale ambayo ameyazungumza, na utoe ushauri katika hali ya heshima na hekima. Kwa kufanya hivyo, mwanaume wako atajisikia wa thamani sana na very special kwa ajili yako. Utafanikiwa kuuteka moyo wake na hisia zake. Vile vile usisahau kuwa mkweli na muwazi. Unajua mahusiano mengi ya mapenzi yamekumbwa na changamoto kutokana na kutokuwa na mazungumzo ya wazi. Yaani watu wanafichana fichana baadhi ya mambo. Sasa ukitaka kuteka moyo wa mwanaume wako, acha kuficha ficha vitu, weka kila kitu wazi. Ni kwa sababu umemwamini, amekuamini. Sasa kama mmeaminiana, mnafichana nini? Weka kila kitu chako wazi, akujue vizuri, umjue vizuri. Kwa kuwekana wazi, kuwa na mazungumzo ya wazi, ni rahisi sana kuelewa mpenzi wako anataka nini, nini hataki, anapendelea nini, nini hapendelei. Kwa kwenye vile anavyovitaka na kuvipendelea, humo humo wewe unageuza tiketi ya wewe kuuteka moyo wake. Kiulaini kabisa utamfanya mwanaume wako awe wako peke yako kwa kuuteka moyo wake na hisia zake. Jambo jingine ni unatakiwa kuonyesha kujali katika hali ya kimwili na kiroho. Unajua mwanamke ndiye anayefanya nyumba ya mwanaume kuwa imara na mwelekeo maalum. Baba ni kichwa sawa, lakini mama ni msaidizi wa baba. Kwa hiyo wewe ni msaidizi wa mpenzi wako, wewe ni msaidizi wa mwanaume wako. Kwa hiyo hakikisha unamuongoza katika njia zilizo sahihi kimwili na kiroho pia. Unapokuwa umesimama wewe imara kiroho na upo smart katika misingi ya kimwili, hakika mwanaume wako atakuwa katika njia sahihi sana, na hakika atajivunia kuwa na mwanamke wa design yako. Hivyo atakuwa karibu na wewe muda wote, atakuwa anatamani kuwa na wewe. Sasa huoni kuwa hiyo ni tiketi nzuri ya wewe kuuteka moyo wake na hisia zake? Zaidi ni kwamba mfanye ajisikie kuwa ni wa muhimu na wa kipekee zaidi. Unajua kila mwanaume anatamani kuona anathaminiwa na kujaliwa na kupendwa na mpenzi wake. Kwa hiyo hii inaweza ikawa kwa njia ya kumpongeza kama amefanya mazuri. Jenga tabia ya kumpongeza mwanaume wako, lakini vile vile jenga tabia ya kumshukuru mwanaume wako. Zaidi jenga tabia ya kumsaidia kutimiza malengo yake. Yani uwe sehemu ya ushindi wake, uwe sehemu ya utimilifu wake. Hii ni kwa sababu mwanaume anapokuwa na mahusiano ya mapenzi na wewe mwanamke, maana yake ameamini kuwa yeye bila wewe hajatimia. Kwa hiyo wewe ndio utimilifu wake. Kwa kama wewe ni utimilifu wake, hakikisha unamuonyesha sasa kuwa yeye ni wa thamani, ni wa muhimu na ni wa pekee, kwa kuonyesha uthamani, umuhimu na upekee wako wewe katika maisha yake. Unakuwa Mchango wa kutimiza ndoto zake na wala si kukatiza ndoto zake. Kwa kufanya hivyo, utafanikiwa kuuteka moyo wa mwanaume wako, na si moyo tu, mpaka hisia zake zitakuwa juu yako. Hii ni Bright Views Romantic Channel, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza hiki tulichojifunza leo. Mimi na wewe tukutane katika kipindi kinachofuata. Asante.